We, mmeona huyu KDF mwenye ameua girlfriend wake na akaenda kumtupa pale kwa hospitali pale Kitengela. Mumeona hiyo maneno? Hii ni story imehappen leo leo hii. Kuna KDF anaitwa Freddy ameua girlfriend wake na akamtupa pale hivyo, na kitu cha kushangaza si ati amemuua kwa kumnyonga, amemuua na nini? Na machini. Huyu KDF amebeba kitu oversize. Sasa story iko hivi guys. Tulia hapo, piga like kama huja like the video, like the video sahi sahi, na kama huja subscribe, subscribe na kaa vizuri. Sasa nikupashe, nikupee hii moto moto news. Kuna huyu KDF kutoka Kahawa Garrison. Kuna huyu KDF anatoka Kahawa Carson, na unaweza enda kusearch pale Facebook story ya Kahawa KDF uone. Anatoka Kahawa Carson na ameua msichana 24 years old pale Kitengela na akaenda kumtupa pale kwa hospitali na akaruka fence akatoroka. So ilikuwa hivi, inasemekana huyu polisi ama huyu KDF alikuwa na huyo msichana jana usiku kwa nyumba saa 5. Na wakati ilifika saa 5, ndugu yangu, dada yangu, alikimbia kwa caretaker kuitisha usaidizi. Na wakati caretaker alifika pale, aliona maajabu. Alipata huyu msichana hana nguo yoyote. KDF mwenyewe akikuja kumuita alikuwa amevaa kaboksa peke yake. Na wakati KDF caretaker aliangalia hivi msichana, akaona huyu msichana enyewe ako kukata roho, anapumua ile ya mwisho mwisho, ile ya mwisho mwisho, ndugu yangu. Na sasa ndugu yangu, venye alifanya hivyo, huyu caretaker akasema kuna neighbor ako hapa hivi na gari, tumuite tufanye nini? Tumpeleke kwa hospitali. Tulia sasa nikupashe ndugu yangu. Tulia nikupashe, nikuambie yenye imehappen. Sasa wakatoka mbio na huyu mtu wa gari, wakapeleka huyu msichana wapi? Kwa hospitali. Wakati walifika kwa hospitali, wakaeka hapo msichana, wakamtupa, wakataka kutoroka. Daktari wakaona hiyo kitendo, wakakuja mbio. Wakakuja mbio wakasema hapana, tunaweza save huyu msichana. Wakaambia hao msijali, tutamsave. Ndo madaktari wakachukua huyu msichana 24 years old, kadogo, msichana mdogo sana, wakamchukua. Nataka twende polepole ndo nifikie nini imemuua. Je, huyu KDF amemuua? KDF Freddy alimuua ama alitumia nini kumuua? Utashangaa sana. Piga like tukisonga. Sasa wakati madaktari walichukua huyu msichana, wakarealize amekufa, na ndo wakaambia nani ako na huyu msichana. Huyo driver akasema si mimi, akasema ni huyu nani? Huyu KDF. KDF akaambiwa huyu msichana tayari ashakufa. Na venye alisikia hivyo, huyu driver akatoa simu, akaanza kujifanya anapiga, akasema mimi niko na emergency, wacha niende. Madaktari wakaambia hawa hapana, ni lazima muende muandikishe statement. Unasikia mtu wangu? Mnanisikiliza vizuri? So wakati daktari walisema kwa sababu msichana amekufia mkononi mwenyu na mumemleta kama tayari ashakufa, itabidi muende mfanye nini? Muandikishe statement. Na hapo ndo sasa KDF alichana mbuga. KDF alitoroka, alitoka mbio, akaruka, na imagine aliruka fence yenye iko na stima na haikumpiga shock kwa hiyo hospitali. Jamaa alishika hivi fence akaruka nje. Madaktari wakapiga nduru, wakaanza kuitisha backup ya vijana wa rungu, wale ma security guard. Venye driver naye aliona hivyo, akaingia kwa gari akapiga reverse. Bahati mzuri gari nini gate iko imefungwa. Huyu KDF huyu driver naye si akateke akatoroka. Ndugu yangu, hii ni maajabu imefanyika. Maajabu imefanyika. Sasa daktari wakafanya nini? Wakachukua simu ya huyu msichana. Kwa bahati mzuri huyu KDF alikuwa amembeba na simu. Wakaangalia hapo namba, wakaona ya caretaker, wakapigia caretaker, wakamuuliza nini nini nini, maswali mbili tatu. Caretaker akaelezea venye kulikuwa kumeenda. Sasa madaktari wakaamua acha tupime huyu msichana. Wakamwangalia shingo, wakaona hakuna bruise za kunyongwa. Hakuna nini alama za ati huyu msichana amenyongwa. Wakafanya nini? Wakaamua wacha tufanye nini? Wacha tu muangalie hapa nyuma, maana watu wengi huwa wanapigwa na kifabutu hivi wanaanguka, wanauawa. Sasa wakati waliangalia wakaona huyu msichana ana any body injury, ajegongwa mahali popote na hakuna dalili inaonyeshana kwamba amegonga akauawa. Take a pause, tulia, Kama huja subscribe, subscribe. Kama hujapiga like, sijui unangoja nini? Like video kwanza. Tukisonga nikuambie sasa udaku. Sasa madaktari wakaamua pana, hii lazima tufanye test. Wafanye nini? Test. Na hapo ndo walitoa msichana nguo, wakagundua huyu msichana ana bleed kwa private part yake. Sehemu zake za chini zilikuwa zinatoa damu. Na wakati waliangalia vizuri vizuri, wakazoom, wakakondoa macho kubwa kama hii yangu namna hii, na ilikuwa usiku, wakaona huyu msichana hata si ati amedungwa na kitu, ni huyu askari amebeba machini kubwa. Huyu msichana huyu KDF alikuwa na oversize na ndio imepelekea huyu msichana kukufa. Yani alimuingisha hivi huyu msichana akastukia kitu, yani imeguza hapa kwa roho, akadedi mara hiyo hiyo. Akakufa hapo hapo. Sasa watu wanajiuliza huyu KDF baada ya kutoroka alienda aje na kumeenda aje? Najua unajiuliza. Sasa guys, huyu KDF baada ya kuepa pale kwa hosi alikimbia mbio akaenda mpaka pale Kahawa Carson. Na unaweza search ndugu yangu, unaweza enda kusearch Kahawa Carson pale Facebook utapata hiyo story. Wakati alienda Kahawa Carson, aliruka fence tena akaingia. Na kumbe KDF anajifanyia kuna security na hata wenyewe wanajua njia ya kuingia huko ndani na aliruka na akaingia. CCTV yenyewe inaonyesha venye aliruka akaingia na akaenda akachukua nini? Bagi yake akataka kuepa. Na hapo ndo KDF iliona kuna kitu inaendelea. Maaskari wenye walikuwa into patrol that night saa 7 usiku. Ndo aliona hapana, hapa kuna kitu yenye si ya kawaida. Kwa nini huyu jamaa aruke fence akaingia? Wakaona ni yeye. Haya, kidogo ametoka mbio na bag tena anataka kutoroka, na hapo ndo alimunyemelea wakamuattack, na alitaka kuwa shoot, wakamuattack, wakamshika kwa nguvu, wakamfungia pale kwa Carson. Na venye walifanya uchunguzi yao kijeshi, wakajua huyu jamaa ameua msichana. Huyu jamaa ameua msichana na wamemtupa pale kwa hospitali. Na wakati walifanya uchunguzi, ndo story sasa ingine imejitokeza. Kumbe huyu polisi si msichana wa kwanza kuua. Kuna wenye anaendanga na hawa wanaweza kuhandle hiyo machine. Na kuna wenye anaendanga na hawa, kama ile kisa ilitendeka 2024, msichana anaitwa Mercy Rufai. Sijui kama mnakumbuka hiyo story. Hii ilikuwa pale Eastern Bypass, kuna msichana alipatikananga pale amekufa. Kumbuka vizuri kama ulikuwa na smartphone. Hii kitu ili trend sana hata kwa ma TV, kwa ma national TV na kila mahali, kwamba kuna msichana alipatikana pale amedambiwa na ikasemekana alitupwa na mwanajeshi, na huyu mwanajeshi hakukuwa anajulikana ni mwanajeshi mgani. So hizi instant imerelate ni kama is the same KDF anaitwa Freddy, KDF Freddy ndo the same mwenye aliwanga huyo msichana 2024 na akamtupa tena. Alikuwa msichana mdogo below 25 years. Below 25 years. So saizi tunavyoongea, huyo jamaa, huyo polisi, huyo mwanajeshi anaitwa Freddy ako amezuiliwa pale kwa Kahawa Carson, uchunguzi ikiendelea kufanywa, kwa sababu anaulizwa what happened, anasema hakuna. Anaulizwa kwa nini alikuwa anatoroka, anasema yeye alikuwa tu just ana try kuona kutest the camp kama iko safe, kama mtu anaweza sneak na atoke. Hivyo ndo anasema. Na anaruka story ati alikuwa wapi, lakini evidence iko na pale mali huyu msichana aliuawia hiyo nyumba iko na makamera, itatoa ushahidi wote. Justice ipatikane. Na siku ya mwizi ni 40, kwa sababu ya ule msichana ule alitupwanga kwa nini Eastern Bypass, hakukuwahi julikana ni nani. Hakukuwahi julikana. Kumbe siku ya mwizi inafikanga. Hii dunia huwezi fanya kitu mbaya na utatoroka ati kabisa. Utakuja ufanye the same thing. Sasa kitu inastua watu ni kwamba hati huyu polisi, yani ajeua kwa kunyonga, ajeua kwa kupenda, ni nini? Amebeba mjulus 20 centimeter. 20 centimeter, mama yangu.
Punda yani. Ana fix tu hivi kama nini ya msichana naye ni ndogo, yeye huyu anakufa direct. Akipata tu ni ule sijui mnasemanga sijui tight and what and short. Ho ho, una dedi right now. Kama hujapiga like guys, wekelea hapo like sahi sahi. Make sure umesubscribe kama hujasubscribe, share the video, naenda ufanye research pale Facebook, search Kahawa KDF, utapata story zote ziko hapo, si story za jaba ndugu yangu. Situfanye nini? Niwatafutie ingine latest. Kama huja subscribe, sauri yako, sijui utapata aje. Subscribe ndio upatenge video mpya ikikuja. Wacha nikuende ni.